Na mtazamaji, tulichukua mapumziko mafupi tukiongea na dada yangu hapa Ruth Wangariu ambaye ameniambia tu anapoendelea na taarifa mjue kwamba hapa alipo ni mjamzito wa miezi 6 hivi, takriban miezi 6. Lakini alikuwa ananieleza masaibu yake, akiniambia kwamba ulimkuta bwana wako akiwa anaendelea na shughuli za kimapenzi na msichana wako wa kazi, ukasikia uchungu, ukatuma jumbe, ukajibiwa na yule msichana wa kazi. Kumaanisha kwamba mume alimuonesha yule msichana ile text na yule akachukua namba yako akakujibu na akakwambia kwamba songa mbele, asha kumsima tusi, wewe ni kahaba.
Akareply.
Maneno ya uchungu, lakini ndio alikwambia katika text. Ukafanyaje alafu Ruth baada ya kuambiwa kwamba wewe ni kahaba?
So mi nilipoenda nyumbani nilikuta mamangu, nakumbuka swali nilimuuliza, "Do I look like a whore?" Because sikuwahi encounter jina mzito kaa hiyo. And mamangu juu ni wale watu hawapendi hata pia kumchafulia mtu jina.
Maneno mengi.
Mamangu aliniambia, "You are the one who have got the problem. So kenye utafanya uvumilie." Nakumbuka alitumia huu msemo wenye Wakikuyu wanasemanga, "Kĩũmba kĩũmbanaga na ikũnia." Ina maana mtu mwenye uwanga atosheki na mke mmoja, hata kama either ako na pesa ama lazima tu iko kwa damu yake. So mi nilijaribu kuvumilia, but nilikuwa reluctant kwanza kurudi kwa mzee, lakini mama aliniambia nirudi. Kamwambia hapana, nikamwambia aliishi kuniambia after wamekosana na daddy, aliishi kuniambia nisi never got married to a violent man. Na huyu mwanaume ashakuwa violent, hii marriage ishaanza kuwa toxic. So mi nilikuwa so nakumbuka babake kijana juu ni bishop alikuwa Heaven's Gate maombi, so alinipigia simu akaniambia, "Ruth, okay, nilisikia kenye kijana wangu alifanya juu nikienda yeye hakuwa, yeye alirudi madhe akamwambia
Nilienda.
nilienda." So akaniambia sahii niko Heaven's Gate na nitakutumia fare juu penye nilikuwa na boma ya kijana iko mbali kidogo, ni mahali nitatumia fare. Akaniambia nikirudi nyumbani nitakutumia nini? Fare. Ni kwa sababu nimeambiwa huyo mtoto mwenye umebeba ni happiness. So mi kwanza nilimwambia nikiimagine the act yenye kijana amenifanyia. So nilimwambia daddy, sitaweza kurudi, lakini akaniambia niko na hii convenient in my spirit, huwezi zalia huyo mtoto nje ya wapi? Nje ya ndoa, so rudi nyumbani.
Shaboma.
So mi nilirudi.
Ukajifungua salama.
Ngoja kidogo. Niliporudi, madhe alipokuja akapata nilikuja, juu aliambiwa na mzee nimerudi. Alikuja akaniambia, jue kwetu wasichana hawazaangi normal, tunazanga na CS, na mi sitokeangi kwa dirisha kaa ni mimi umebeba, natokea kwa mlango. So I was confused. Okay, ameniambia watoto yeah.
Huyo ni mke wa Bishop sasa.
Although mzee alicondemn ile act akamwambia hapana, mwenye alikuwa huku you did the same, so sita allow huyu umtoe juu mzee hapendi mambo nyingi, lakini amekaliwa, kuna venye amekaliwa na nani na madhe.
Siongee hivyo.
So juu ya ile nadhani kubishana na mzee, kusumbuana na madhe, so nikashikwa na uchungu. Mzee akasema hanipeleki hosi na ako na gari, so niliita mtu anipeleke hosi juu uchungu ishanishika, maji isha, amniotic fluid isha mwagika, na ilhali sina wa kunipeleka hosi juu hata nakumbukanga hiyo siku mzee alitokanga akaenda. Nilipokuwa nalia namwambia naumwa, yeye alitoka akaenda.
Wakikuona tu.
So nilipelekwa na jirani tu, ni aliniitia taxi akanipeleka hosi. Njia haikufunguka. That was my main problem. Okay, maji ishamwagika kila kitu, but njia ya mtoto imekataa kufunguka.
Kata.
Juu nilipewa bed rest ya siku 3, ndio madaktari wakakuja wakasema hapana, kenye wanaweza fanya ati mtoto amejisaidia ndani ya tumbo, nipeleke theater, either wasave mtoto ama wanisave. So sikuwa na another option. So nilienda nikafanyiwa nini? CS. Lakini shida ni moja, Kaka. Madhe alisema aje hatokeangi wapi?
Hospitali.
Kwa dirisha.
Oh, yani kwamba hataki mtoto wake azaliwe kwa njia ya upasuaji.
Yeye ni yeye tunafaa, okay, according to Kikuyu, ukizaa msichana wa mtoto wa kwanza ukuwa kwa ndoa unafaa uite mother in law. Naye amekuambia hatokeangi kwa dirisha.
Lazima atoke kwa mlango.
Yeye anataka kuzaliwa normal. Na ametokea wapi?
Kwa dirisha.
Do you know after nimeamka, nimejifeel, alikuja juu alikuwa wa kwanza kukuja juu amesikia nimejifungua katoto kasichana, lakini aliniambia aje, out of my pain, aliniambia nilikwambia sitokeangi kwa dirisha. So jua mtoto utaita nani? And I had no option.
Simpe jina lake.
Yeah, mi sikumpea jina yake. I just called the kid Happiness Deborah, nothing else.
Kwa sababu tu ametoka kwa dirisha.
Kwa sababu nimepata na CS, nitafanya nini? Na according to Kikuyu, nikimuita ninge make mistake nimuite jina yake, mtoto anakufa juu yeye mwenyewe amekataa kuzaliwa. Sasa ili ni save mtoto, acha nimuite jina ingine tu from nowhere. So nilipoenda nyumbani, mzee aliniambia usitafute mtu wa kukuja kukupikia. I myself, I will look for the best person.
And who was the best person?
My elder sister, according to him, yeah.
Your elder sister. Ndio aliletwa aje akusaidia. Na wewe ukapata nafuu ukasema sasa hapa nina mtu salama.
Lakini niliona niko safe, mwanzo ni dadangu and atanielewa. So niliona at least tutaweza kucope.
Mbona unasema niliona, kwani hakukuelewa?
Eh? Yeah, niliona, nilimdhania, unajua mambo ilikuja kubadilika baadaye.
Mbona unasema ulimdhania, kwani mambo yalibadilika?
Wakati
Ngoja, maanake naona pia utaniruhusu tuende mteketeke. Nini kilifanyika? Maanake unasema baadaye alifanyaje dada yako? Baada ya kwamba amekuja anakusaidia, anapika, anafanya nini, nini kilifanyika baadaye?
Kumbe they had the relationship. Na hiyo ni kitu yenye sikujua. That's why ananiambia ni hata tafuta mtu wa kuni.
You saw it ama uliambiwa?
Yeah, sikuambiwa. Unajua dadangu amenipikia, nimepata nguvu. Si nimepata nguvu?
Kabisa.
Hataki kurudi kwake na ni mtu mwenye ameoleka.
Na bwana yake pia huko.
Yeah. Kila wakati akipigiwa simu na mume wake anasema acha nipikie sis kidogo. Na unaona nimepata nguvu, at least I can naweza jifanyia vitu.
Usafanya mambo yako mwenyewe.
So nikiwa nje ninafua, walikuwa kwa nyumba. So mi nilirudi kwa nyumba venye unajipatanga tu kuna kitu umesahau na ingia kwa nyumba unarudia kitu. I got them on the act. Under my roof, under my bed.
Ukamfumania dada yako na mume wako.
Mwanzo nilikuwa naitana haitiki. Na hata nilitaka tu anisaidie na sweta ya mtoto, nilikuwa nimesahau mwanzo amekuwa akireact, kuna venye amekuwa akireact awkward. So mi nilihitaji tu anisaidie tu na hiyo sweta juu ameniambia okay, you can do your job. So nikaona kuna mahali panafikanga huyu ni mkubwa wangu, siwezi collide na yeye. So
Sasa Ruth, nikuulize swali taratibu.
yeah,
Umeingia umemkuta dada yako katika kitanda chako cha ndoa, katika nyumba yako ya mume wako, anafanya mapenzi na mume wako. Ulifanya nini?
mimi nilicollapse juu sikujiamini na sikuamini kenye niliona juu sikudhania inaweza fanyika.
Unaweza fanyika.
And nilikuwa nimeona karatasi, barua za hosi, dadangu ni mjamzito na nimewapata kwa bed. Na hizi karatasi kitu ilinishtua ni ati nilikuwa nimezipatanga kwa bedroom yangu niki make bed.
Sasa ukashindwa zimewekwa na nani?
Yeah. But kwa sababu ni mtu ako na mume wake, I just ignore ni mimba ya.
Ya ule jamaa.
So unaona huwezi intrude sana ndani ya mtu.
Na bwana alikwambiaje baada umepata fahamu sasa ume regain, alikwambiaje?
My sister is sweeter than I.
Alisema?
My sister is sweeter than I.
Akutamkia
Yeah.
kwamba dada yako ni mtamu kushinda yeye.
Kuniliko. So mi nilikaa,
Ukafanyaje alafu hapo ukaenda zako ukachukua virago vyako yani?
si kutoka kwanza. Hiyo
Si utoke uende, unasubiri kitu gani?
wakati si kutoka kwanza.
Juu nilikumbuka mama akiniambia maybe ni mimi niko na shida na unaona sijai kuwa kwa ndoa.
Na dada yako naye akasemaje? Okay, huyo bwana wako amekujibu madharau hiyo namna hiyo. Dada naye akakuomba msamaha akasemaje?
No, alisema he's my babe.
Ah.
So you just find yourself you are the one who is out.
Na huyo dada yako ni baba mmoja mama mmoja. Na anasema ni bebi wake, bwana wako ndio bebi wake.
Yeah.
Na huyu bwana akifanya hivyo bado ni mchungaji, bado ni pastor.
Yeah. Kwanza ni wenye wanajifunga vilemba.
Wa? Sasa ukafanyaje Ruth? Maanake sasa unanipa historia nzito na ya kusikitisha na ya kuhuzunisha, na unaniambia kwamba uwezekano wa 100% mimba ambayo dada yako ako nayo ni ya bwana yako, na hapo ulipokuwa unaniambia pia wewe una mimba. Sasa sijui kama bado ni ya huyo huyo pastor ama ya mtu mwingine, ama pia ulirudi tena ukamwomba msamaha.
Unajua, I thought I was the problem. So
So ukarudi tena.
I thought I was the one who was causing the problem. So I thought sikuwa nampea conjugal rights.
So ukarudi kurekebisha makosa. So tunavokaa sasa hivi ulikuwa unadhani kwamba unamnyima haki zake za kimsingi, ukarudi ukajitahidi.
Yeah.
Wakati umerudi dada yako kwa ashaondoka,
Dadangu alikuwa, first alikuwa amekataa kuondoka, ndio watu kwa kijiji wakamfukuza.
wakamfukuza.
Yeah.
Uliporudi na wewe ndio ukapata. Sasa hivi uishi na bwanako wewe.
Ah, hapana, sasa siishi huko.
Sasa ulirudi tu ukapata mimba ukaondoka. Ya pili. Nini kilikuondoa tena?
Juu kuna huyu mama nilikuambiwa alikuwa anakuja na yeye ati wamekuja Injili.
Ukamshika naye pia wewe.
Yeah, kwanza huyu alikuja na yeye kwangu sasa hata
Sasa Ruth, mwanzo rafiki wa kanisani ukawashika pamoja. Pili ukamshika dada yako. Ukarudi. Ya tatu ukaja ukapata mama mwingine wa kanisa. Ndio ukaondoka paka leo. Hapo
yeah, hata wewe ni yeye nilimwacha sasa sijui kama ameondoka ama hajaondoka.
na wewe uliporudi kwa mama yako mzazi, maana ulimwona dada yako, mama alisemaje unapomwambia mama nimemkuta sister akifanya kitu fulani na hivi? Je, mama ushauri wake ulikuwa ni upi?
My mother condemned the act.
And then after condemning.
Unajua aliambia sister yangu yeye ni source of regret because tu expect hata yeye anaweza niweka pain kama hiyo.
So sahii dada ana mimba ya miezi mingapi ya bwanako?
8.
8.
Yeah.
Na wewe una 6. Inaelekea 6 yako. Nyote ni mimba za baba Happiness.
Za huyu mzee. Yeah, Baba Happy.
Na sasa iwe na Happiness mnaishi wapi?
Kwa sasa hivi tunaishi tu juu, naishi tu kwa kinyumba tu kenye hakina mlango.
Kwa kinyumba tu.
Okay. Ni kama tu no difference.
Na mtazamaji, tuangalie picha katika runinga. Hizo ndio mahali ambapo Ruth anaishi na Happiness kwa hivi sasa. Amepitia masaibu chungu nzima. Happiness ni mdogo, mwaka mmoja na miezi 3 ndio umri wa Happiness. Baba Happiness mmesikia masaibu yake, ndiye ambaye amemtunga mimba. Kwa taarifa ambazo ama kwa madai ambayo ako nayo Ruth ni kwamba ndio ambaye amemtunga mimba dada yake mkubwa mwenye mimba ya miezi 8, na yeye pia hapa ana mimba ya miezi 6. Inaelekea miezi 6. Anahitaji usaidizi angalau sio tu arudi kwa bwanake, lakini hakikisha kwamba ule mtoto aliye pale atamlisha vizuri, atapata afya njema, atapata elimu. Na pia angalia mazingira ya kuishi na mtoto mdogo sio mazingira mazuri wakati tumboni amebeba mtoto mwingine. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, kama unatufuatilia katika hii runinga, hayo ndio masaibu ambayo anapitia. Namba yake ya simu, namba yako ya simu ni namba gani ambayo unaweza kusaidiwa kuhakikisha kwamba tunakupa kidogo usaidizi hapa? Kama mwelekezi ako na namba ya simu akielekea katika runinga, ni kwamba nambari ya simu ni 07 05 930 262. Na nambari jina litaleta Ruth Wangariu ambao ni 0705 930 alafu 262 ama 0705930262. Hiyo ndio swala ambalo analopitia sasa hivi. Mtu ambaye alimsaidia katika elimu akamwamini, akajua huyu amenipa elimu, huyu ndio Mungu ameniletea. Lakini baadaye mambo yakabadilika, na kila kisanga kilichofanyika, mama aliamini kwamba labda Ruth ndiye ambaye ana matatizo. Mwanzo akasalitiwa na mtu wa mbali, pili akasalitiwa na dada yake mkubwa ambaye kwa madai aliyotupa hapa Ruth ni kwamba dada ana ujauzito wa miezi 8 wa mume wake ama baba ya mtoto wake Happiness, na yeye mwenyewe sasa pia ana hapa alipo ana ujauzito pia vile vile unaokaribia miezi 6 pia vile vile wa baba Happiness. Wah, hapana kazi kabisa. Na je, ndoa ikafanyaje? Ndoa ikaisha, akakupa talaka rasmi baba Happiness, ama wewe ulitoa tu pete ukatoroka?
Nilitoa pete nikatoroka.
Haja kutafuta tena mpaka leo.
Haja nitafuta.
Tangu mwachane ni muda gani? Tangu mkute na dada yako alafu ondoke ni muda gani?
Kutoka dadangu atoke ni 4 months. Lakini nilitoka, sistangu alipoenda sikukaa juu sasa huu ni mwezi wa 3 kutoka nitoke huko. Juu wakati huyu mama alikuja na huyu mama mshosho kwa nyumba yangu, the age of my mother.
So huyu ambaye ako naye sasa hivi ni umri wa mamako.
Yeah, si ati, okay, you know, at least ningekuwa na hope kama angekuwa kasichana kadogo kama mimi nisema okay, at least the marriage can cope.
Sasa Ruth, unasema ungekuwa na hope. Hope vipi yani? Baada ya yale uliyopitia ingekuwa
Okay, ningejua ni mimi the problem.
lakini upata mtu ambaye amekuzidi umri ukaona labda shida ni mume wako.
Sa
Bishop alifanyaje? Sitaki tumtaje jina, tumzitu kama Bishop.
Bishop, yeah.
Bishop alifanyaje? Mwanzo amejua kisa cha kwanza cha kusalitiwa na mtu wa kanisa. Pili akaja akajua kwamba umemkuta dada yako akiwa hapo ndani. Ulimfuata your father in law ukamwambia kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki, na ushauri wake ulikuwa upi?
Bishop aliniambia amefika mwisho.
Umefika mwisho.
Ni kwa sababu hakutarajia mtoto wake anaweza fanya hivyo.
Na huyu kijana akifanya hivyo bado anakwenda kanisani kueleza chochote.
Yeah. Lakini ujue kwangu ni ngumu kushare na mtu ni kwa sababu mimi ni mke wa pastor.
Oh, amekuelewa.
Sasa unaona? Okay, utaendaje kuambia watu I'm passing through this, through this?
Lazima ulinde heshima ya mume wako ambao ni pastor.
Okay, pia unaogopa ile, okay, not only the cover of the husband, but cover ya ule mzee. Watu watakuwa wanamuona aje? So unapata vitu zenye unapitia, you just
Oh, so you took a bullet kwa familia ile uilinde.
unafungia tu. Wewe tu kazi yako tu ni juu. Hata kila wakati nilipoambia mzee aliishi kuniambia usiambie washirika.
Toka swali. Na baada ya kumkuta na dada yako, sitaki tuzungumze sana. Alipoondoka bado ulienda kuishi, uliishi naye kama mume na bwana tena?
Niliishi na yeye.
Tena.
Mi nilikaa mwezi moja.
Ruth tena yani.
Nilikaa na yeye mwezi moja ndio nikapata hiyo ujauzito. Nilikaa na mzee vizuri.
Kwa hiyo una ujauzito uliupata baada ya kuwakuta yeye na dada.
Sister yangu kutoka juu mimi niliona maybe I'm the problem.
Kwa Ruth, kwa nini?
Eh? Unajua kuna wakati mwingine, okay, everything happened very fast. Hata sielewangi, don't usually understand. Hata mimi mwenyewe sielewi.
Unajua ungeniambia kwamba wakati unamkuta na dada yako ulikuwa kwa una mimba, ni story tofauti. Lakini kusema kwamba umewakuta katika tendo dada yako mwenyewe, mkubwa wako, damu moja, alafu baadaye ukae katika ile nyumba muishi kama na wewe upate ujauzito mwingine wa pili.
Yeah. So nilimsamehea, ali apologize. Na tunaambiangwa wakati mnapigana na mtu umwangushe chini, akwambie kaka usinigonge, hufai kumgonga, unafaa umsamehe na umwache.
Kwa hiyo uliamini msamaha wake. Lakini alikuletea huyu mzee mwingine
Yeye aliniletea disappointment tu.
kaondoka. Mtazamaji, historia ya Ruth Wangari story nzito. Wewe watu tofauti kama wewe, Mungu akupe njia za kupambana na maisha ya mtoto yule uliye naye na yule aliye tumboni, kwa sababu ulichopitia kizito sana, na inaonekana kama maamuzi yote ambayo unaweza kuyafanya uliyafanya maamuzi ambayo yaliegemea sana dini, kwamba nitamsamehe hata kama ni kosa kubwa la kiasi gani. Kwa hiyo ulisamea kwanza, ukasamea pili, ukashindwa kusamea ya tatu. Mtazamaji, ni Ruth Wangari ambaye sasa hivi tunapokaa, kwa taarifa alizonazo hakika ni kwamba mama alijaribu, mwisho akamwambia yule dada, wewe ni kama umetuletea tabu katika familia. Lakini dada naye alitoka na ujauzito wa madai ya Ruth kwamba alitoka na ujauzito wa mume wake ambaye alikuja akaishi naye, naye akapata ujauzito tena.
Lakini sasa hivi naye yuko kando na ujauzito aliyekuwa mume wake, na dada yake kula na ujauzito alikuwa. Kwa hiyo mtazaa kufuatana. Yule maana miezi 8 wewe inakwenda kwa miezi 6.
Yeah.
Na mnaenda nyumbani, mnakutana mkienda nyumbani. Mshawahi kutana nyumbani baada ya hicho kisanga? Mwazungumza na dada yako?
Mama alimcondemn sana.
Wamwambiaje dada yako je, sasa hivi katika runinga nataka uangalie ile kamera iliyo pale. Dada yako alifanya aliyoyafanya. Nataka kama una ujumbe kwa dada na kwa baba Happiness, naomba uzungumze nao pale. Mwanzo zungumza na dada yako. Unamwambiaje dada yako? Utamwambiaje dada? Naam, Ruth tampa muda tusikie kama atakuwa na ujumbe wowote. Ni ngumu, lakini kama ana ujumbe wowote wa kumpitishia dada yake na mume wake, tutampa nafasi apitishe ujumbe. Lakini sasa hivi nambari ni Ruth. Ameona picha katika runinga mahali anapoishi na mtoto wake za kusikitisha. Mtoto anahitaji afya njema, malazi bora, malezi bora, yote ni pesa. 07 05 930 262, 0705 930 626, 262. Tafadhali tuchangamke kwa kile kidogo tulicho nacho. Kutoa ni moyo, sio utajiri, ili tusaidie maisha yale ambayo yanafikia. Ruth, wajua nitakupa uhuru. Kama unaniambia Rashid nimeshindwa, sitakulazimisha uzungumze, lakini kama una jambo, maanake nimeona kwamba unaishi kwa misingi sana ya uchamungu. Je, kama una jambo kwa dada yako, una jambo kwa mume wako, licha kukusaliti hiyo mara tatu, nitakupa ruksa. Kama uwezi, nitakutetea kila laheri Ruth katika maisha yako, na tuweze. Utaweza hauwezi?
The only thing that I can tell my sister ni mambo mawili. Moja, alini disappoint. Sikuwahi expect anaweza nifanyia the act that she did. Pili, I hold no grudge to her.
Memsamehe. Na kwa mume wako, aliyekuwa mume wako Baba Happiness?
I will never forgive him.
Mtazamaji, tunakamilishia hapo kwa Ruth. Wangari amesema kwa dada yake kwa kweli amekusamehe, lakini ulimdisappoint kama alivyosema mwenyewe. Hakutarajia kwamba unaweza kumsaliti kama dada mkubwa, lakini amesema hana chuki na wewe, hana shida na wewe, na kutakia kila la heri katika maisha yako, licha kwamba unabeba ujauzito kwa mujibu wa taarifa yake wa aliyekuwa mume wake, lakini kwa mume ambaye ni Baba Happiness amesema hawezi kumsamehe. Pole sana Ruth. Una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
23.
Ngapi?
23.
23. Ndio umri. Kwa ulikuwa ukiwa naye ulikuwa umri mdogo. Na una ndoto gani ya maisha? Ni ungependa kuwa nani? Maana ulisoma, ama tu ungetaka tu pesa za kuanzisha biashara, ama una ndoto ambayo uko nao maishani? Ungependa kuwa nani? Maana unajua waweza kuwa utafuta usaidizi, kuna mwingine anaweza asikupe pesa lakini akakusaidia labda na kitu. Una ndoto fulani, labda ungependa kuwa mtu fulani, kazi, biashara, yaani ungependa kuwa nani maishani?
At first, before nioleke, I thought nitakuwa teacher.
Mwalimu.
Yeah, but since my dream was killed and my life was destroyed.
But it's not too late, unajua hivyo? Umri wako si kwamba hakuna lisilowezekana Ruth, haujachelewa. Ukijipanga
But how can I concentrate with education and with the kid?
ndio hapo tuangalie, nasema ukipata usaidizi haujachelewa.
Yeah.
Naam, ndio hivyo kwamba ukipata usaidizi haujachelewa. Unaweza kwenda ukasomea ualimu na ukaja ukasomesha.
Yeah, but for meantime,
Tusaidie watoto kwanza.
kwanza ni have a job and a place to stay so that at least kichwa yangu inaweza kuwa.
Tulie. Na umri wa miaka 23, mtoto mmoja mwaka mmoja miezi 3, mtoto mwingine anaelekea miezi 6. Anahitaji kazi, Anahitaji mahali pa kulala, anahitaji mahali pa kuweka watoto wake salama. Kama hata mtu atamwajiri kazi sawa, kama mtu atampa malazi sawa. Na kama kuna mtu ambaye atamfikiria baadaye akaendelea na taaluma ya ualimu ili aje asomeshe, maanake yeye dunia ilimsomesha, lakini yuko tayari naye kuwasomesha wengine uzuri, maanake dunia ilimsomesha mabaya kupitia kwa watu ambao walikuwa wazuri. Sidhani kama kuna mtu akipokelewa na mchungaji, akipokelewa na bishop, huo ndio tuna imani nao viongozi wa kidini, ni sheikh, ni nani, una imani nao, lakini baadaye ukipitia shida mikononi mwao huwa inakuuma sana, maanake ni kama ambaye ulifanya chaguo sahihi la kuamini watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao watakaa na waongoze katika njia ambayo ni ya sawa. Pole sana Ruth. Wajua ukiingia pale mwanzo nimekuambia ukizungumza tu mrembo, mpole, mtulivu, nimeona una dimples nzuri na nini. Naamini utakuja kuwa na familia nzuri. Utakuja kuwa na familia na utanikumbuka. Utakuja kuwa na familia nzuri, Mungu atakuletea, utakuwa na maisha mazuri. Mitihani tu hii ambayo umejifunza, lakini usikate tamaa na wala usifikirie kufanya kitu kibaya. Yule Mungu aliyekunusuru pale atakunusuru katika uno mtihani. Sawa Ruth? Tuko pamoja sana. Mtazamaji, tukiondoka nambari ya simu ndio hiyo, tumsaidie. Tukirudi nitakuwa naungana na dadangu Jena Smith naye atueleze, maana yeye pia aliozwa katika umri mdogo zaidi, na wae si mtoto mmoja, sio wawili, wake ni wengi. Anaishije? Tutamsikia baada ya muda usiokuwa mrefu.